Nataka uende huko ndani ukazungumze na baba yako, kwa sababu naona hiki kitu ambacho nachokifanya hakitowasaidia wewe wala Lorenzo. Nilikubali kukupokea wewe kama mtoto wangu na nikasema kwamba utakaa hapa nitakutunza. Baba yako ni kututishia tu, ni matishio, ni kwamba atatupepesha mimba nyumba nzima. Wakati mnakutana wewe na Lorenzo, tulijua ni kitu gani ambacho mmeongea. Sasa sikiliza nikwambie, wewe ndo mwanamke katika hiyo maisha ambayo unataka kuishi na Lorenzo, na hatuwezi kwenda hivi tukabaki yani tunatishiana tu, watu tusikae kwa amani eti kwa sababu nyinyi mmepepeshana mimba eh? Wakati wewe na Lorenzo mmekutana huko, sisi tulikuwepo. Hebu nenda kazungumze na baba yako, na akishindwa kuelewa huyo baba yako, itabidi wewe na baba yako muondoke, muende tu nyumbani, kwa sababu mimi sitoweza kukaa na mtu ambaye ananipatia kichwa changu kinauma. Yaani nikae hapa na waza ni ujinga, hata siwezi kufanya kitu chochote, ni kuwaza tu. Hii maneno inatakiwa iishi.
Mama mkwe, baba yangu anakutishia. Hii mama mkwe, lakini usiseme kwamba mama mkwe mimi niondoke. Mama mkwe, mimi siwezi kuondoka. Naenda wapi mama mkwe? Unafikiri kaa upopo kamarage kako huko nyumbani? Hii nyumbani ni kukame mama mkwe. Yaani kuna wakati mwingine nikwambie tu, hata chakula ni shida. Mama mkwe ni shida, nikwambie tu. Na mama mkwe nikwambie kitu, huko nyumbani baba yangu huwa anapiga kelele hivyo hivyo, huwa anaongea hivyo hivyo, na ndio maana dada yangu alikimbia nyumbani akaenda akasema anatafuta kazi na hakuwahi kurudi mpaka leo, na hatujawahi kumuona. Sasa baba siku babaishe na hiyo chakula ana hiyo kelele, ana mamikoba, lakini hiyo mikoba nikwambie mama mkwe haina nguvu. Alipatiwa na bibi yangu, haina nguvu, haifanyi kazi vizuri. Nikwambie tu vitu vyake vimekufa mama mkwe, hata una haja ya kuogopa hii.
Chiku, sitaki kujua kama baba yako ana mikoba ama ana mikoba. Sitaki kujua kitu chochote kinachomhusu baba yako. Ninachotaka ni wewe uende huko ndani ukamwambia baba yako kwamba mimi sikunyanyasi wala sikutesi, na kutunza kama mama inavyotakiwa na kukuelekeza. Angekuwa hataki wewe upitie haya unayopitia leo hii, angekusomesha akakuweka nyumbani ukakaa ukatulia, uwache kutanga kwenye majumba ya watu. Na wewe pia ungetulia, ungebana miguu yako. Lakini ulipomwona Lorenzo ukakimbilia, ukijua kwamba umepata mwanaume. Sasa ndo Lorenzo huyo hapo, hana pesa, hana chochote. Kama baba yako anajua amempata mkwe mwenye mapesa, nenda kamwambie tu hali ni ngumu. Huyo Lorenzo hana chochote, anatoka anaenda kukaa na vijana wenzake, hata kazi ngumu hawezi kufanya, na amzoee kwa namna hiyo. Hiyo mahari labda ni mimi nitafute nilipe labda kang'ombe kamoja, lakini hizo 10 hapana.
Mama mkwe, baba yangu naenda kuzungumza naye sasa hivi, na wala mama mkwe nitamwambia tu vile vibuyu haviweke viangalie chini, wala hata mama mkwe, mimi sitaki kuondoka. Mama mkwe, mimi nataka nikae hapa, hata kama tutakwenda shamba kila siku. Mimi hata kule kwetu nyumbani naendaka shamba. Mama mkwe, baba alisema nije mjini kutafuta pesa, ndio maana anataka pesa, lakini baba yangu kimpatia pesa ni analewa tu huko kijijini, anaenda kule kwa mwenyekiti wa kijiji, wanakunywa pombe, wanasema mzee fulani ana mapesa, mtoto wake yuko mjini anazalisha mapesa. Kumbe huku mwenyewe na ateseka. Hata mimi nilijua ukifika mjini mapesa yanaanguka yanaanguka, na ndio maana ikifika yani mtu anakuja kijijini ametokea mjini ana mabegi mengi ya nguo, lakini mama mkwe mimi hata kabegi kamoja bado akajajaa. Ndio maana nataka nikae mjini, nikienda kule kijijini hey, wananiangalia mama mkwe anasema katoka mjini huyu, katoka mjini.
Hivi unanielewa kitu ninachokisema? Hauna wewe, uko kichwani kwako kuna wadudu. Naenda kakae na uzungumze na baba yako. Mimi natoka hapa, nikirudi nipate majibu.
Mume wangu, kuna kitu ambacho nataka ufanye. Wewe pale ofisini kwako kuna nafasi najua, naomba mpeleke huyu mwanao. Hata kama angekuwa mwanangu ningefanya jambo hilo. Aende pale akafagie, ahudumie chai, tumwangalie. Je, anayaweza? Kama anaweza, ina maana ni mvumilivu. Unaweza sasa ukamfungulia hiyo biashara anayotaka, lakini akishindwa, ina maana bado hajakubali kubadilika. Inabidi tumfundishe aweze kubadilika.
Kwa namna ya tofauti. Tukampatia tu pesa, alafu akaja akarudi kwenye ile biashara yake ya zamani, bado tutakuwa tujafanya kitu. Inabidi kifanyike kitu cha ziada, na mimi naona hiyo ndo itakuwa jambo sahihi, mume wangu. Sijui unaonaje, lakini mimi naona hivyo. Inabidi kwanza tumfundishe mambo magumu ndipo
Hata niletea upumbavu pale kazini. Unajua huyu mtoto namna alivyo, anaweza hata kaenda kunisababishia matatizo na wafanyakazi wengine. Yaani namna alivyokaa, hata mimi nimegundua kwamba hakuna mabadiliko. Kuna kaa kitu anakataka na akisha kapata yako kakitu, ushangae tabia yake ikarudi pale pale. Ngoja, mimi nina kitu cha kufanya. Hicho ulichokisema ni wazo zuri, ni jambo ambalo ni la msingi, lakini pia nikwambie kitu kimoja, mke wangu, huyu mtoto sio hata huku nyumbani akae, yani kama amekaa ni boss, ni mtoto wa boss, anatakiwa afanye kazi mpaka jasho limtoke. Kwa ile madharau na nidhamu ya hovyo aliyonionyesha, hana nidhamu hata kidogo. Ni mpaka aweze kujua namna gani ya kuwa na nidhamu na kuwaheshimu watu ambao wanaomthamini. Aelewe nafasi yake katika familia kama mtoto. Sio kila wakati mashindano ni mashindano tu.
kazi za hapa nyumbani mume wangu atafanya. Tena nina mpango wa ku disconnect ile mashine ya kufua, awe anafua kwa mkono, aone namna ilivyokuwa ni uchungu mkubwa, kwa sababu unajua Paula yeye anadhani maisha ni marahisi, haoni kama maisha ni magumu, kwa sababu amemkuta baba yake anacho, anajua kwamba hapa nimekuja kutumia na hakuna kitu kingine chochote ambacho ninatakiwa kufanya. Ndivyo anavyodhani. Anafikiri pesa ziko tu zimemwagwa sehemu ni za kwenda kuzichukua. Mume wangu ni lazima isifanyie kazi hizi pesa, na ni lazima tuweze kumsimamia kama mtoto, aweze kujua kwamba kila kitu anachokifanya kitakuwa na athari katika maisha yake. Akishajifunza hayo, sasa anaweza akapatiwa maisha ambayo yaliyokuwa bora kwake. Inabidi atoke kule ambapo alipokaa. Hata sisi tumetokea uswahilini, tulijifunza.
Nadhani huyu Claudia waliomlea ndio waliomharibu hao, kwa sababu wangemfundisha vizuri huyu mtoto. Kuna wakati mwingine yani unaona kabisa hiki kitoto nidhamu, yani kana kuangalia machoni kama vile anaongea vile na mdogo wake, kumbe mimi ni baba yake. Yani kuna wakati nilikuwa najiuliza, mama yake angenipa mimi akiwa mdogo, nikamkaa naye nikamfunza adabu inayotakiwa afunzwe, leo hii asingekuwa hivi alivyo. Amekuwa hivi alivyo kwa sababu mama yake hajakubali mimi kunipatia, hajakubali kunipatia huyu mtoto akiwa mdogo. Walienda wakakaa naye huko, nikajua basi anamlea vizuri. Angalia alivyokuja, amemwachia dada yake na watoto wa dada yake ndo hao sasa wanajiuza. Wewe unategemea Paula atakuwa nini? Hapo alipo ni kichwa ni sugu, sijui tutafanya nini mke wangu, lakini ninachojua ni lazima afundishwe adabu, anyoke.
Natumai gauni lako umelipenda, ni lizuri la kuvutia, ila usiwe na shaka. Unaonekana una mashaka sana. Kila kitu kitaenda sawa, hakuna mtu ambaye atazuia furaha yako. Unajua, kama nyinyi wawili mmeamua kupendana na mkaamua kuendeleza maisha yenu, hakuna kitu ambacho kitakuzuia wala kitamzuia Baba Ruthi aache kukupenda. Nikwambie tu Nicole, unatakiwa uwe na imani. Huyu labda kusema mke wa Baba Ruthi yule aliyepita atakusumbua, sidhani kama mwenyewe Baba Ruthi ameshaamua kwamba anataka kukuoa wewe na mpaka mkafikia hapa mlipofikia sasa hivi, sidhani kama kutakuwa kuna shida yoyote. Kwa hiyo wewe kuwa tu na amani na wala hata usijali, kila kitu kitaenda sawa. Nitakuwepo pale, na iwapo kikitokea kitu chochote cha tofauti, basi tutakisolve kwa pamoja. Sioni haja ya wewe kuwa na wasiwasi, Mama Ruthi, tafadhali. Mama Ruthi, sio kwamba yani ninaogopa ama nina wasiwasi, lakini unajua yule mwanamke Maua amekaa kivita vita. Ninachoogopa ni kwamba asije akaharibu siku yangu nzuri, kama vile yule mwanamke aliyekuja kwenye harusi yako. Yaani wanafanana kabisa na huyu Maua, lakini nitaangalia namna gani ya kuimarisha ulinzi, kwa sababu ninavyojua sasa hivi yule mwanamke hana sehemu yoyote ya kukaa, anarandaranda. Asije akatumia hiyo kama nafasi ya kuweza kuniharibia shughuli yangu.
Baba Ruthi hana tatizo. Kiukweli mimi na Baba Ruthi tunaishi vizuri, tunapendana na tunapenda kile ambacho tuko nacho. Na mimi ni kushukuru Mama Ruthi kwa moyo wako na kwa kunisaidia mimi nikapata kila kitu cha harusi yangu. Nadhani sasa harusi itakuwa imekwiva, na kama unavyojua na kutegemea 100%. Huyo Maua kwa sasa wala hata sikusumbue. Hana chochote ambacho kitafanya kwamba akusumbue. Yeye mwenyewe maisha yake ameharibu mwenyewe, sio wewe. Kwa sababu wangekaa wakaishi vizuri na Baba Ruthi, sidhani haya yote yangetokea. Lakini kila kitu kinatokea kwa sababu. Yawezekana alikuwa apite yeye katika maisha ya Baba Ruthi, amwache Baba Ruthi ndipo uweze kuwa wewe. Cha msingi unatakiwa uangalie furaha yako, kama ya kwangu mimi kwa Dorian. Sikujali watu wanasema labda ni mzee, labda sijui nini, lakini ninachoangalia ni namna ambavyo Dorian ananijali na kunipenda mimi, kwa sababu mwisho wa siku upendo ndo kila kitu. Hayo mambo mengine yatakuja tu. Baba Ruthi anakupenda, amekufanya kuwa rafiki, unawapenda watoto wake. Sasa kwa nini asikuoe? Maua alikuwa yani sielewi. Ni kweli Mama Ruthi ni unayoyasema, kwa sababu hata wale watoto wa Baba Ruthi mwanzoni nilipokutana nao walikuwa wananiogopa na wanaogopa kukaa karibu na mimi na kunieleza hata changamoto wanazopitia shuleni. Sijui ni kwa sababu Maua alikuwa anawagombeza kila wakati, lakini kwa sasa kiukweli wale watoto wananipenda sana na wameniunga mkono hata katika hii ndoa yangu. Wanatamani mimi na baba yao kweli tuweze kuoana. Hata Ruthi pia najua mwanangu ananipenda. Na Mama Ruthi, umemlea Ruthi vizuri sana na umempa mapenzi yote. Anajua kupendwa na anajua kwamba mtu akiwa ananipenda anakuwaje. Kwa hiyo mimi kiukweli nakushukuru kwa kila jambo. Nakushukuru kwa kuwa na mimi kila wakati. Umekuwa dada kwangu. Mwanzoni niliogopa, lakini kwa sasa nimekuwa. Usijali, ni jukumu langu kukusaidia kwa sababu unanilelea mwanangu vizuri pindi anapokuwa huko kwa baba yake. Lakini pia haimaanishi kwamba eti sisi tulitakiwa tuwe maadui. Mimi na Chris hatuna kitu chochote kinachoendelea. Sasa kwa nini tuwe maadui? Hapana. Furaha yako ni Chris, na mimi na Chris ilitokea tu tukawa na mtoto, lakini hakukuwa na mapenzi. Kwa hiyo mimi nikutakie kila la heri kwa kweli. Madam, samahani, najua ninakusumbua, lakini madam, kuna jambo nataka niulize. Nimekaa kwa wasiwasi kwa muda mrefu, nimekaa nikijiuliza maswali, hata usingizi wenyewe umekuwa ni taabu kupata. Madam, Amina amerejea. Unajua kabisa Amina aliachiwa na yuko huku mtaani, na kila wakati Amina huwa ananiambia kwamba nimemuibia kazi yake. Ananiambia kwamba hii kazi ilikuwa ni ya kwake. Lakini madam, mimi ninachojua, mimi sikuiba kazi ya Amina, wala sikufanya hivyo kabisa. Mimi Amina nilimchukulia kama rafiki yangu na nilimjali kweli kweli, lakini anaonekana kama hakuwahi kunijali mimi, na sasa hivi anataka kuichukua kazi yangu. Ameniambia kwamba niondoke, yeye ndo anatakiwa awe sehemu niliyopo. Sina mahali pa kwenda, sina pesa. Nikiondoka hapa. Gabriele, uondoke kwa sababu gani? Sisi ndo ambao tulikuajiri na hakuna mtu ambaye amekwambia uondoke. Nafasi yako iko pale pale, na nakuhakikishia hilo. Hauna haja ya kuwa na wasiwasi. Hata kama Amina akikutishia kiasi gani, ile siyo nafasi yake. Ameondoka kwa miaka mingapi? Ina maana sisi tungekaa hapo tukimsubiria yeye aje? Ama kwa sababu yeye amekuja ndio wewe uondoke kwenye nafasi ambayo umeifanyia kazi vizuri na umetufanya sote tukafurahia huduma yako? Hapana, hakuna mtu atakaye kuondoa katika hiyo nafasi. Na kuhakikishia mimi nikiwa kama HR na nina mamlaka ya kukwambia hivyo. Huyo Amina kama atapewa kazi nyingine, bado hatujajua tunampatia kazi gani. Ni sisi ambao tutampatia, sio akutoe kwenye nafasi yako. Hana jukumu hilo la kufanya hivyo. Kwa hiyo fanya kazi kwa amani. Asante Mungu, Nilikuwa nimekaa na wasiwasi, yaani kila wakati, hata nikishika vitu, hata chai wakati mwingine, umesikia ladha yake madam, nasahau hata kuweka viungo vingine. Lakini kwa sababu umeshaniambia hivi, yaani nimekuwa na amani moyoni mwangu, kuna amani sasa, naweza nikaendelea na mambo mengine. Oh madam, Mungu akutunze, hakutunze kweli kweli. Una moyo mzuri madam, yaani una moyo mzuri isivyo kawaida. Sikujua kama mnanijali, nilijua sasa ndo ninakwenda huko barabarani nikiwa sina sehemu wala kitu chochote cha kufanya. Unajua, ukiwa na kazi unakuwa na furaha, hata afya inakuwepo, lakini ukikosa kazi hata ngozi yenyewe inaonyesha kabisa kwa sasa hali ni ngumu. Nakushukuru madam, tena nakushukuru sana kwa hichi ambacho unachokifanya. Unaweza kuwa na amani sasa, wala hata usijali. Na wakati mwingine unapokuwa na tatizo, niko hapa, mlango wangu wa ofisi uko wazi, kuliko kutengeneza hizo negative ama vitu ambavyo ni vya tofauti katika kichwa chako. Ni bora ukaja ukanieleza. Mimi ni HR, najua namna gani ya kuweza kuzungumza, hata kama ni swala linalomhusu boss, najua namna gani ya kuweza kuongea naye, kuliko wewe kukaa na kuanza kuwaza, kuanza kuathiri kazi yako. Unajua, hata mimi niliona utendaji wako siku ngapi hizi haukuwa mzuri, lakini sikutaka kukufanyia labda kukuuliza ama kukuwekea pressure, kwa sababu najua binadamu siku zote hazifanani. Kuna siku unaweza ukawa vizuri sana, kuna siku unaweza ukawa kawaida, na kuna siku ambazo unaweza ukawa chini sana. Kwa hiyo naelewa, lakini kama ni swala la Amina, hilo achana nalo kabisa. Sawa madam, nakushukuru, nakushukuru sana. Wacha nikafanye kazi sasa. Leo ni chai nzito, chai nzito kwa mabosi wangu wa nguvu.
Mama, mi nimeamua kurudi hapa nyumbani. Kila kitu kwa upande wangu hakuna kinachofanyika vizuri. Kwa hiyo nimeamua kurudi hapa nyumbani ili niweze kukaa hapa wakati najipanga. Unajua maisha yangu namna yalivyokuwa. Tokea yule mwanamke ameondoka katika maisha yangu, ni mikosi tu inakuwa inaniandama na kunifuata. Kwa hiyo mama, unajua ni kwa kiasi gani ambacho natakiwa nijipange. Mimi ni mwanaume, siwezi kupanga wakati sina chochote. Hata kile kinyumba ambacho nilikuwa nimepanga, wameshikilia vitu vyangu, wanataka mpaka nilipe pesa yao. Tajiri ameninyang'anya gari. Yaani sina chochote hapa nilipo. Nipo mimi kama nilivyo. Nilifanikiwa kuondoka na viguo vyangu viwili tu. Kwa hiyo mama, maswala ya kuniuliza tutakula nini, nataka utambue kwa sasa sina chochote. Naendelea kutafuta kazi. Ikitokea nimepata kazi, basi mama, mimi sitakuwa na shida wala shaka. Unajua mwanao, tutasaidiana majukumu. John mwanangu, unaona mahali maisha yalipokufikisha. Unaona mahali maisha yalipokufikisha. Wakati nilikuambia ukae na Helen, umpende yule mwanamke, ulimnyanyasa kila wakati, ulimpiga. Unaona Mungu anavyokulipa. John, haya maisha unategemea utakuwa unabangaiza mpaka lini? Yawezekana sasa hivi ungekuwa labda una biashara nzuri kubwa, ungekaa na ule mwanamke ungepata maendeleo. Mwanamke alikuwa na upendo, mwanamke alikuwa anakupenda, mwanamke alikuwa ananipenda mimi mama yako, lakini ulimnyanyasa na kumtukana kila wakati, eh? Unaona jinsi laana katika maisha yako inavyotembea. Hata siku moja mwanangu, nilikuambia usifanye kitu ambacho hutopenda kufanyiwa. Ni lazima itarudi tu, na ndivyo ilivyorudi. Maisha unayopitia, changamoto unazopitia kwa kweli ni kubwa, eh? Unanifanya najisikia unyonge mwanangu. Mama, tafadhali usianze huko. Unajua mama, hata wewe una makosa yako. Kale kababa ambapo ulienda ni unasema ni kababa kangu. Kale ni kababa gani mama? Kale kababa ndo kaliko niletea matatizo mimi. Kaangalie kalivyo, eh? Mama, kila ninapojaribu kupiga mguu wangu mbele, mara moja narudishwa nyuma hatua tatu. Mama, unataka mimi nifanyeje? Mimi sikuweza kukaa na yule mwanamke eti kwa sababu ana pesa na katika moyo wangu simpendi tena, nikaendelea kukaa naye. Hapana, mimi sina tabia namna hiyo. Kama napenda kitu nitakipenda, kama sikipendi nimekichoka, nimekichoka. Ana pesa ndio,
Alikuwa anapenda familia ndiyo, lakini nitapata mwingine mwenye upendo wa dhati kuliko yule. Wala hata sitaki kumzungumzia yeye ni nani, ana kitu gani mpaka nikae hapa namzungumzia.
Unajua John, tatizo lako ni nini mwanangu? Kila wakati ninapojaribu kukuambia kama mzazi yale ninayoyaona, huwa unaniona kama vile ni mpumbavu. Lakini nimejaribu na kujitahidi sana kukuonyesha kwamba kile unachokifanya sio kitu kizuri, lakini kwa sababu umechagua njia zako wewe za kupita, mimi mama yako siwezi kusema chochote, na nyamaza na kutizama. Mwanangu, nikwambie tu, hapa ni nyumbani kwako. Ukiamua muda na wakati wowote, karibu. Umekuja sawa baba, lakini mimi kama mama yako siwezi kuona maisha yako yakienda vibaya, halafu nikakaa nikacheka, nikashangilia, nikasema John mwanangu, maisha yanaenda vizuri. Nitakuwa na kudanganya. Kwa nini nifanye hivyo eh? Nauliza, kwa nini nifanye hivyo? Eti unajua uwaze na wakati.
Mama, unachokosea ni kwamba huo ushauri ungenipa nikiwa kijana mdogo, sio sasa hivi. Sasa hivi tayari kila kitu kimeshakuwa kama kilivyo na siwezi kubadilisha kitu chochote. Kwa hiyo mama, huo ushauri uhifadhi kwanza, utapatia wajukuu zako.
Sawa baba, ipo siku utatafuta mama wa kukwambia haya maneno ninayokuambia na hautopata. Kila laheri mwanangu.